Wacha turejee kwenye historia kidogo. Belshazzar alitawala Babeli, taifa lenye nguvu na historia ndefu, na wafalme wenye nguvu. Mmoja wa wafalme hao alikuwa ni Nebukadneza, ambaye alikuwa ameshinda Yuda, akileta hazina na hekalu Babeli, pamoja na Danieli na wafungwa wengine wengi. Belshazzar alikuwa mjukuu wa Nebukadneza kupitia binti yake Nitocris. Hapa Belshazzar, Nebukadneza anamwita baba katika Danieli 5:13. Lakini hii ni kawaida kwa matumizi neno baba linalomaanisha babu, kwa sababu Nebukadneza alikuwa babu wa Belshazzar na wala si baba yake mzazi. Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 10, wakati wa Medi na Wajemi walipozingira mji wa Babeli. Mfalme Belshazzar alifanya sherehe na familia yake pamoja na maelfu ya wakuu. Mfalme akadai kwamba vikombe vyote vya dhahabu pamoja na fedha na vyombo vyote vilivyoporwa katika falme za Kiyahudi viletwe katika ukumbi ya karamu ya kifalme. Walijaza vyombo kwa divai kutoka kwao wakisifu miungu yao ya uongo. Danieli 5:1-4. Matumizi ya nakala kwa hekalu ilikuwa jaribio la kukufuru kurudisha utukufu wa ufalme wake. Kumbuka, Babeli ilikuwa ikishinda mataifa wakati huo. Hivyo mkono wa mwanadamu ukaonekana ukielekea katika kinara cha taa na kuandika maneno manne: Mene, Mene, Tekel, Parsin. Kisha mkono huo ukatoweka. Danieli 5 mstari wa 5 na 25. Mfalme alishituka na kuwa na hofu sana. Aliwaita watu wake wenye hekima, wanajimu na wachawi, akiahidi kwamba yoyote atakayesoma maneno haya na kuniambia maana yake atavaa nguo ya rangi ya zambarau na mnyororo wa dhahabu. Kusikia mtafaruku katika ukumbi wa karamu, mjane wa Nebukadneza alimkumbuka Danieli yule mwenye busara ambaye Nebukadneza alikuwa akimtegemea, na alimwambia Belshazzar amuite huyu nabii wa Kiyahudi. Danieli 5 mstari wa 10 hadi wa 12. Danieli aliletwa mbele ya mfalme, lakini alikataa zawadi ambazo Belshazzar alimpa, kwa maana ufalme haukuwa wake kutoa, kama ilivyokuwa haya ya 17. Danieli alikemea kiburi cha Belshazzar, ingawa mfalme alijua jinsi Mungu alivyomnyenyekesha babu yake. Yeye hakunyenyekea, badala yake akamvunjia Mungu heshima, kunywa kwa kutumia vitu vitakatifu vya hekaluni. Mstari wa 22 hadi 23. Hivyo Danieli akatafsiri maneno kwenye ukuta. Mene inamaanisha Mungu amehesabu siku zako za ufalme na kumaliza. Tekel inamaanisha umepimwa katika mizani na kupatikana umepungukiwa. Parsin inamaanisha ufalme wako umegawanyika, umepewa Wamedi na Wajemi. Danieli 5 mstari wa 24 hadi 28. Danieli hakuwahi kufunua maneno haya ni ya lugha gani. Usiku huo kweli Wajemi waliweza kuvamia. Sasa je, Danieli aliweza kufungua maneno haya kivipi? Na Mungu aliweza kumpa tafsiri hii kivipi? Kwanza Danieli anasoma maneno kama nomino, kisha vitenzi. Nomino zile zilimaanisha uzani wa pesa. Mene sawa na mina ya Kiyahudi au shekeli 60, ambayo yalikuwa ni matoleo ya zamani yana mene moja tu badala ya mbili. Tekel ni sawa na shekel, na parsin ikimaanisha vipande nusu. Na mwisho ni mchezo tu wa maneno inayomaanisha jina la Wajemi, Parasi kuwa Kihibrania, ikidokeza tu sio kwamba watalisi ufalme wa Belshazzar, lakini pia ni watu wawili wa Medi na Wajemi. Danieli kisha anatafsiri maneno haya kama vitenzi kulingana na mizizi yake. Mene utafsiriwa kama mahana ya kuhesabiliwa, Tekel kutoka kwa mahana ya mzizi kupimwa na kupatikana umepungukiwa, na Pelez haina ya umoja ya Parsin kutoka kwa mzizi unaomaanisha kugawanya, ikimaanisha ufalme unapaswa kugawanywa na kupewa Wamedi na Wajemi. Kwa kweli Mungu alikuwa ameficha tafsiri hii.